Sinta Wanjiku, mama ya kijana wa ofisa Benedict Kabiru ambaye amepotelea huko Haiti kwenye alikuwa ameenda mission. Kutoka hiyo siku kumekuwa kugumu kwangu, ni kushida tu nagojea ripoti, nasoga naenda Kikuyu, ndiye mimi huyo, nimeshawahi enda mpaka Nairobi, ripoti tu ni ile ile. Lakini majirani na watu wa familia wametushikilia sana, mimi na bibi yake wamekuwa wakitutembelea mara kwa mara, wakitupea hope na tunaomba pamoja. Lakini sasa kutoka kwa wenye wanapaswa wanipee habari muhimu ya mtoto yangu hawanipei. Labda upigie huyo mtu simu, umpigie ushinde the whole day ukipiga achukui. Kesho yake hata sometimes hata kureply hata ka message. After 2 days sasa anachukua anakwambia bado tunaendelea, the rescue mission is still going on, na hataki umuulize maswali zaidi ya hapo kwa sababu anakwambia naenda meeting tutaongea. Sasa shida iko kubwa sana kwa sababu sasa hujui huyu mtu kesho atakwambia nini, ama atakuchukulia simu, ama atachukua, ama atakuelezea vipi. Sasa nimekuwa na wakati mgumu sana kwa hizo siku 17 kama nagojea tu ripoti kutoka kwa serikali. Na wakati tulienda huko aliniambia at the end of the day, huyo director operation, mimi tu ndio nitatoka na jibu. Na venye alikuwa ametuahidi vizuri, kila siku piga simu nisumbue kabisa, nitakuwa nakupea ripoti. Hakuna ripoti anatupea. Sasa tuko na wakati mgumu sana. Badala ya wao watufuate, na ni wao walibeba kijana akaenda kazini, mimi ndio sasa nawafuata kuwauliza mtoto yangu ako wapi kila siku kila siku, na hakuna ripoti napata. Mpaka chenye I'm supposed to be given, I'm not given. Kwa sababu from the word go, siku ya Thursday ndio huyu sub county commander aliniambia kama sasa hata sisi tuko na stress, nitaita county, sijui kuna county chaplain anakaaga Kiambu. Kaniambia I'll call that. Kwanza aliniambia is a lady, nitamuita akuje muongee na yeye. Sasa sijawahi muona. Sijui kama sub county commander alikasirika kusikia tulienda Nairobi. Nirudi nikampigia simu mara mbili hakunichukulia. Sasa hata simpigii hata salamu. Unajua unaweza kupigia mtu kwa sababu alinisaidia for the first 2 days, hata hanichukulii simu, anatuambia bado we are still doing on. Lakini the administration itself from the chief, tangu hiyo siku alikuja kuleta ripoti hajawahi rudi. Wao wakubwa sasa wa polisi wenyewe, sasa unasikia hata sub county commander hataki kuchukua simu huko juu, hata anaweza kushida kama hajachukua. Labda sasa uchukue fare ujipeleke mpaka Nairobi, unaweza kufika hapo ukute hayuko. Ukiambiwa hayuko, si ni kurudi tu unarudi, kwa sababu hakuna mtu mwingine atakuhudumia. Sasa wametunyamazia kabisa kabisa kabisa, we don't know, sijui venye kunaendelea, lakini tunaomba tu Mungu afungue hii giza iishe, ndio tuone mwangaza, tujue the fate. I know the fate of my son. Naomba serikali kwa sababu wao ndio wako na njia zote, all mechanism. They let the family knowing each and everything that they are doing. Wacha watujulishe, tunaendelea na njia hii, tunaendelea na njia hii, ndio hata sisi roho zetu zitulie, tujue kweli serikali inatufanyia kazi. Lakini sasa imekuwa tu ya kutunyamazia, hatujui venye wanaendelea, na wao hata hawajui venye tunaishi, kwa sababu hata hakuna kututembelea ama kutujulia hali.
Naitwa Maria Kabiru. Haijakuwa rahisi, imekuwa ngumu ile kukaa kungojelea ahadi zenye tunapewa hatupati. Sasa imefanya maisha imekuwa ngumu, si rahisi vile. Kila kitu yeye ndiye alikuwa anatusimamia hata kaa ako huko. Sasa unaona hayuko, inakuwa si rahisi. Ningeomba tu serikali tuambie ukweli, tujue tu ukweli na tujue ukweli vile wanapanga.
Kumtafuta, wasikuwa wanatuficha vitu zingine, vile wanapanga wakiendelea na mipangilio kwa wakitujulisha, ndio pia at least tujue. Juu tumeachwa tu kwa giza, hatujui chochote. Ni majirani, tumeachiwa tu majirani, majirani ndio wanakuja. Wamekuja kwa hizi wiki mbili zenye zimepita, majirani ndio wamekuwa tu wakikuja hapa kutusaidia, kutupea pole, kutupea moyo. Yaani kutupea moyo kwa hiyo wakati tunangojelea. Pia wao pia wanajiuliza tu kaa sisi, wanangojelea kuambiwa ni nini itaendelea mbele.
Majina Daniel Kabiru, na mimi ni uncle ya Benedict, huyo afisa ambaye hajapatikana mpaka sasa, alienda Haiti. Ni ndugu ya mama yake na mimi ndio mkubwa na nimemlea, na niseme mpaka sasa kuanzia tarehe 20, siku 17 imepita tangu tulipata ripoti kwamba hapatikani walipovamiwa wakiwa kazini huko Haiti, na tumekuwa tu tukingoja tuelezwe kama amepatikana ama ako hali gani, lakini mpaka sasa ni vile tunaambiwa search and rescue mission inaendelea na hajapatikana. Hiyo ndio tumeweza kupata. Sisi wenyewe ndio tulipewa namba ya Director of Operations na tukakuwa na ofisi yake, akatuambia napanga tupate family counseling. Counseling ya familia yote wanakuanga na hiyo services kwa ofisa zao na familia zao, na mimi nikafuatilia, na niseme kwamba wakati mwingi hakuwa anachukua simu, yeye apigi, mimi nampiga tu kila siku mpaka sasa atupea Wednesday tujipange, ati gari itakuja ichukue familia mpaka hapo headquarter wafanyiwe counseling hapo. Na nikamwambia ni sawa, na nikatarisha familia, nikawaeleza wao vizuri vile tumeongea naye, wakakuwa tayari wakingoja asubuhi hiyo. Lakini saa 12 siku hiyo akanipigia simu akaniambia ingewezekana siku hiyo atapanga tukutane Jumatatu, atapanga siku ingine. Sasa tupangie Jumatatu kuanzia Monday. Na akaniambia bado ako safarini huko Baringo. Sasa hiyo ikakwama hapo. Tangu wakati tujaongea naye tena. Mimi nikaambia nitangoja tena mpaka sasa siku hiyo atakuja Monday atuongee na yeye. Sababu mwenyewe akaniambia ngoja nikupigie, na hapigangi simu. Mimi nipiga tu baadaye. Serikali kupitia kwa wakubwa wa AP, huyo Director of Operations, wametuahidi kwamba wanafanya search and rescue, lakini imechukua siku mingi, hatuelezi imefika wapi. Wametuahidi kwamba tutapata counseling kutokana wao. Siku hizo zote 17 hatujaipata. Tunaomba hao wenyewe wachukue jukumu, sio tu wafuate sisi wenyewe, waweze kuchukua jukumu, watuje watupangio, watuelezee nini imefika wapi na mtapata counseling siku hii. Sababu saa nyingine hata kufuata mtu inakuwa ngumu zaidi. Na distress, tuko frustrated, hakuna hatua tu imechukuliwa. Sisi wenyewe ndio tunafuata, na saa nyingine unafuata simu ichukuliwi, unaenda ofisi kama juzi ulienda ofisi hakuwepo, tukarudi bure. Kwa hivyo tuko na frustrations kulingana kutokana na hao wakubwa wa polisi.
Kwa majina naitwa Philip Kamau Kuria, brother ya Benedict Kaviru. Siku 17 zenye tunaona kaa ni miaka 17 yenye kama familia tumepitia maneno ngumu, maneno yani tunashindwa sana venye tutaishi.